Tuliyomchagua rais wetu is a symbol of our national unity. Is a symbol of our strength as a country. Tumuheshimu, alafu tukuje pamoja tufanye kazi pamoja. Mambo iliyoko bunge, unajua mimi ni referee, siwezi kuzungumzia hapa. Na ngojea wabunge wakuje na kwa bunge na mambo yao, nikiwasaidia tu wafuate sheria, mambo ifanyike sawa sawa. Ndio mlipa ushuru katika mpunga wenu hapa mnalipa, mkinunua vitu ya jikoni mnalipa, mkinunua mafuta ya gari mnalipa. Hiyo ushuru ndio inarudi kutufanyia maendeleo. Na pia kuwashukuru wakulima wa hapa wa mpunga kwa sababu almost 20-25% ya mchele inayokulwa Kenya inatoka hapa kwenu. And this is a major, major contribution to the food security of Kenya. Kule kwetu sisi tunalima mahindi, lakini siku hizi nikitembelea watu wangu nikiingia wanakula mchele, nakula mchele, na hiyo mchele inatoka hapa. Nyinyi pia siku hizi mmevamia ugali. Kila nikitembelea marafiki zangu wa Kikuyu, ukifika ugali ndio inaletwa. Zamani tulikuwa tunakula mmemix maharagwe na mahindi sijui na mboga, siku hizi ni ugali tu. Na hiyo ugali sisi tunalima mahindi sana huko kwetu Trans Nzoia, na jamii zinazolima huko, hata watu yenu wako huko. So Father, what I'm saying is let's continue encouraging the unity of our country. Tusisimame kila wakati kusema watu yangu, watu yangu, wandu ya nyumba, wandu ya nyumba. Ukisema wandu ya nyumba na wengine watabaki wapi? Mnasemanga nini? Andu ya nyumba. Mimi wanasikia na nyinyi jamii ya Central, nataka tu kuwakumbusha 2007 Mzee Kibaki ameshinda kura, mpinzani wake ameanza fujo, fujo karibu iharibu nchi yetu. Mimi na msichana kutoka hapa anaitwa Karua tulisimama na Mzee Kibaki. Kweli Rongo? Tulisimama na Mzee Kibaki kidete kabisa, tukasema kura imekwisha, Mzee Kibaki ametangazwa kama mshindi, tuende tujenge nchi yetu, mpaka tukaleta Kofi Annan hayati, tukaleta Ben Mkapa hayati, tukaleta Mama Machel, tukaketi tukazungumza huko Serena mpaka nchi ikatulia. Na hiyo itafanyika kama tunaheshimu kiongozi tuliyomchagua, rais wetu. Is a symbol of our national unity. Is a symbol of our strength as a country.